Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter. Bana kuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu kwenye headlines tofauti tofauti, ikiwemo kule magazetini, mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter pamoja na huko YouTube. Unachotaka kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari punde tu pale tutakapokuwa zimejiri ama kuziachia tutakapokuwa tumeziupload hapa hapa Nyundo TV. Kubwa leo ni kuhusisha wana Msimbazi na Kariakoo, ambapo mabosi wa Simba Sports Club ama Simba Soccer Club wamedhamiria makubwa ya msimu ujao. Wamefikia makubaliano na kiungo mkabaji wa Rivers United Morice Chukwu, raia wa Nigeria, ambaye muda wowote kuanzia hivi sasa atatambulishwa kikosini hapo kabla ya usajili kufungwa. Usajili ambao unakwenda kufungwa mnamo tarehe 30 Agosti. Kabla ya dirisha hilo kufungwa, kiungo anayetajwa kuwa anatajwa kuwa ni pacha wa Nelson Okwa wakati wakiwa kwenye kikosi cha Rivers United. Hivyo basi anatarajiwa kujiunga na mwenzake huyo tena katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Simba chini ya kocha mkuu wa timu hiyo Zoran Maki imepanga kumtoa kwa mkopo kiungo mkabaji Victor Akpan kurudi Coastal Union, ikiwa ni miezi michache tu tangu atambulishwe kikosini hapo. Mpango wa Simba kumtoa Akpan kwa mkopo ni kufuatia kiungo huyo kushindwa kuonyesha ubora wake mazoezini. Hivyo Zoran akaomba atolewe kwa mkopo ili kiungo mwingine mkabaji aweze kuletwa. Taarifa za uhakika kutoka nchini Nigeria zimebainisha kwamba kila kitu juu ya usajili wa kiungo huyo kutua Simba ukipo tayari. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Rivers United kimeliambia Nyundo TV kuwa suala la Chukwu kutua Simba limekamilika kwa asilimia kubwa. Kinachosubiriwa kwa sasa ni mchezaji huyo kumaliza majukumu ya timu ya taifa inayojiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu kombe la CHAN dhidi ya Ghana. Ni kweli suala la Chukwu kwenda Simba lipo kwa asilimia kubwa, kwa sababu tayari mchezaji na Simba na Rivers wameshakubaliana kila kitu. Nadhani wanachosubiri ni kumalizika kwa mchezo wa kuwania kufuzu CHAN, kwa sababu kwa sasa mchezaji huyo ambaye anakwenda kwa jina la Chukwu, Morice Chukwu yupo katika timu majukumu ya timu ya taifa inayojiandaa, timu ya taifa ya Nigeria ikijiandaa na mchezo huo, alisema mtoa taarifa huyo. Ofisa habari wa Rivers United Charles Mayuku ambaye amelithibitisha kupitia magazeti kadha wa kadha ya nchini humo Nigeria na baadhi ya nchini Tanzania, source ya nchini Tanzania ikiwa Sports Extra. Gazeti hilo likisema kweli hilo jambo lipo, lakini kwa sasa siwezi kuliongelea sana kwa sababu mchezaji mwenyewe ana majukumu ya kitaifa. Baada ya mchezo huo kila kitu kitakuwa wazi juu ya uhamisho wake kuelekea Simba Sports Club. Tuliweza pia kumtafuta moja ya mtu wa karibu wa Simba Sports Club, naye pia amelithibitisha hilo ya kwamba Simba wapo katika mipango ya kumsajili kiungo huyo ili aweze kujiunga na kiungo mwenzie Nelson Okwa, huku Morice Chukwu ambao waliweza kuitumikia Rivers United kwa misimu kadhaa nyuma. Je, unaonaje wewe kama msikilizaji mtazamaji wa Nyundo TV juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea, uwezekano wa Victor Akpan kurudishwa katika timu ambayo ametokea awali kwa mkopo na kuletwa Morice Chukwu kujiunga na Nelson Okwa? Je, hii wewe unaona ni saini ya aina gani, ama Simba watakuwa wamefanya vizuri kiasi gani ama kukosea kwa namna gani? Je, kocha Zoran Maki ataendelea kuwakataa watu wake? Na je, anachokifanya Zoran Maki ni sahihi ama si sahihi? Naomba hilo niliache kwako mtazamaji, wewe ambaye unasikiliza na kuona kile ambacho kinapita hapo juu, na uweze kutoa komenti yako pamoja na mtazamo juu ya kile ambacho umeweza kudhani ni kitu gani ambacho ni sahihi ama si sahihi baada ya kusikia taarifa hiyo. Victor Akpan ambaye amesajiliwa siku za hivi karibuni Naye pia haya nayo ya kuzungumza na yupo katika kusikilizia ni kwa namna gani Simba wamekuwa wakivutiwa na yeye ama kutovutiwa na yeye, ama atarudi tena Coastal Union kwa mkopo ili kuweza kukichapa huko, na badala yake inaonekana Victor Akpan hana bahati na Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba alitua nchini Tanzania kuja kukipiga Simba na baadaye kufanya majaribio na kuonekana kwamba Akpan hatoshelezi kwenye Simba na baadaye kutimkia zake Coastal Union, na huko alipouwasha, na baada ya kuwasha huko ndipo Simba wakamuona kwamba ni mchezaji ambaye angeweza kufaa katika eneo la kiungo kusaidiana na Saido Kanute ama Mkude Simba pamoja na Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama ambaye pia ameombwa kupewa mkono wa kwenda kwa mkopo, atafute timu kuelekea kwa mkopo. Baada ya Zoran Maki kuonesha hivyo, wanasimba wenyewe pia wanao ya kuongea, mashabiki, wanachama, pengine na wapenzi wa soka wa mpira wa miguu wa nchini Tanzania, East Africa, Afrika ambao wanafuatilia soka la Tanzania wanayo mengi ya kusema juu ya kile ambacho kimeweza kutokea. Je, ni sahihi ama si sahihi? Je, unaonaje usajili wa Morrison Chukwu? Je, utakuwa ni usajili ambao utakao kwenda kufanya kazi ama unaupimia usajili huo kwa asilimia ngapi ama kwa kiasi gani katika timu hiyo ya Simba Sports Club? Kumekuwa na wimbi kubwa la usajili ambako hata Yanga nao wameamua kumchomoa Dario Federico, wapo kwenye maongezi ya mwisho kabisa kuweza kumchukua mchezaji huyo. Je, vilabu vyetu vya Tanzania vimeweza vikua kuchukua wachezaji na badala yake wanakimwona kwenye mechi moja ama mbili kumchukua, na pengine pia mchezaji hata hajacheza mechi moja na kuonekana kuwa hafit kwenye timu hiyo. Je, hili swala ni sahihi ama si sahihi? Wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, je, una kipi cha kuzungumza ama kipi mtazamo wako juu ya kile ambacho kimeweza kutokea ama vinatokea ama hiki ambacho nimeweza kukuwasilishia hivi sasa? Ninachoweza kukusihi ni kuweza kusubscribe chaneli yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo mkono wa kulia, kisha kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata habari hizi punde tu pale ambako zitakapokuwa zimejiri na sisi kukuletea moja kwa moja hapa hapa Nyundo TV. Ripota wako ama RPT wako ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Unaweza kunifollow Instagram kama Kaka Presenter ama kule Facebook pia kama Kaka Presenter, na pia kuifollow account ya mama ya Instagram ya Nyundo TV na ile ya mtayarishaji wangu ya Luambo TZ. Nikutakia kila laheri kwenye usikilizaji na utazamaji wa vipindi vifuatavyo, bila kusahau mtazamo wako ni muhimu kabisa na maoni yako ni muhimu kabisa, maana mamlaka husika zitapita kuona kile ambacho mashabiki wapenzi na wa burudani na soka wa mpira miguu na Simba Sports Club wa nchini Tanzania wamekuwa wakikusudia kupitia timu zao. Shukran.